Shadrack Manase yuko wapi? Naomba unisikilize.
Please listen.
Mara kadhaa umeona katika ulimwengu wako wa ndoto usiku, mara kadhaa
The man of God have seen your spiritual realm in the dreams.
unaona umevaa bukta unapigana boxing.
The man of God see you fighting box in your dream.
Ni kweli
Unapigana
You fight.
na unapigana mpaka unachoka.
And then you fight until you get tired.
Alafu unaamka kwenye njozi hizo.
Then you wake up from that dream.
Alafu baada ya kuamka unaona mguu wako mmoja upande wa chini hapa kama una kidonda.
And when you wake up, you see your right leg have a wound.
kweli, ni kweli, hata hivyo kipo kidonda kipo,
Hata hivyo kiko kidonda.
He says, it's true, there is a wound.
Fungua.
na hata kutembea siwezi, napata tabu sana. Nimechimba mguu kabisa
Unaona hapo.
You can see
na nimeanza kutumia dawa bado hakijapona.
in his...
Kwani wewe ulinijulisha? Tuliongea nawe mwezi mzima.
Hapana baba, nilikuwa nateseka tu mwenyewe kimya kimya.
Njoo simama hapa. Sasa nataka niseme
Now the man of God would like to say,
kile ambacho nimemwambia kijana huyu.
what you have told this young man
Ndipo kuna watu wengi ambao wanapigana kwenye ulimwengu wa roho, lakini wanapigana mpaka wanachoka, wanakuta hawana nguvu ya kushinda.
is the same way a lot of people fight in the spiritual realm. They fight until they get tired, but they don't have the power to overcome the battle.
Na naona ona kidonda.
And
Sasa nashangaa ananionyesha pia kidonda
the man of God was seeing a wound, and it's true, he has a wound.
kama alama ya wao kukushinda.
It's a sign that the enemy had victory over you.
Anapofunguliwa huyu kijana na wewe unafunguliwa.
As this young man will be delivered, and you be delivered as well.
Anapofunguliwa huyu na wewe unafunguliwa.
Has he been delivered, you be delivered as well.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kila wale walioshindana kwenye ulimwengu wa roho
Everyone that have been fighting in the spiritual realm,
na wanafika mahali wanapambana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
in the mighty name of Jesus, the living God,
Ewe nguvu uliokaa ndani ya watu hao au juu ya watu hawa
you power that's sitting over these people
kupambana na wana wa Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema hiyo nguvu achilia watu wa Mungu,
to fight against the children of God, by the authority of the name of Jesus Christ, lose that power, lose from the people of God.
na kuamuru shetani achilia watu wa Mungu
I command you, Satan, lose the children of God
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
by the authority of the name of Jesus Christ, the living God.
Kila nguvu yoyote iliyokushinda kwenye ulimwengu wa roho,
Every power that is overtaking you spiritually,
naona Mungu anaipiga inaondoka.
the man of God see God is punishing that power and is leaving.
Kila aliyeshikwa hatua zake,
Whoever the steps have been captured,
kila aliyewekewa alama katika ulimwengu wa roho,
whoever been put at the mark in the spiritual realm, I delete that mark.
naifuta hiyo alama, naing'oa ya nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I uproot that power by the authority of the name of Jesus.
Achilia watu wa Mungu.
Let go of the children of God.
Come out in the mighty name of Jesus.
Toka kwa jina kuu la Yesu.
Watashindana lakini hawatashinda.
They will try, but they will never overcome.
Kila nguvu iliyoshindana na wewe,
Every power that have been fighting over you, have been competing in a financial situation, fighting on your ministry, fighting on your children, fighting on your marriage, by the authority of the name of Jesus Christ, that power is breaking people.
inayoshindana kwenye uchumi, inayoshindana kwenye huduma yako, inayoshindana kwa watoto wako, inayoshindana kwenye ndoa yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu inavunjika kutoka sasa. Get out!
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na ushusha huo ufalme wa adui
I defeat that power of the enemies.
na urudisha kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
I send it back to Hades. In the name of Jesus Christ, I arise Jesus over you.
Na muinua Kristo juu yako, akupae nguvu ya kushinda, na achilie nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu.
That gives you a power to overcome. I release a power to overcome. In Jesus' name.
Pokea nguvu ya kushinda
Receive a power to win.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Uchawi, uchawi, naharibu roho ya uchawi
Witchcraft. Witchcraft. I destroy the power of witchcraft
kwenye anga lako,
in your heaven space.
anga la kazi yako, anga la biashara yako.
In your space of your workplace. At your work business place.
Uchawi ulioleta mikosi, unanena mikosi, unanena matukio mabaya, unanena kifo.
The wizard that brought misfortune. That speaking misfortune. Speak bad events. Speak death.
Ninaamuru uchawi kwa jina la Yesu Kristo.
I command that witchcraft in the name of Jesus Christ.
Haribika uchawi, haribika uchawi.
Be destroyed with spirit of wizard. Be destroyed the power of wizard.
Kuna vijana wamefungwa fahamu wao na wachawi ili wasioe wala kuolewa.
There are youths that have been bound so that they won't get married or be married.
Wamewafungaje?
How did they bound? How did they get bound?
Wamewazuia baraka zao.
They stopped their blessings.
Walipopanga mipango, mipango ile ikabounce, ikaharibika.
When they planned their plans, those plans, they got bounced. They were destroyed.
Kwa hiyo kushindwa kufikia hatima, unashindwa hata kuoa au kuolewa.
So you couldn't reach your destiny, so you cannot even get married.
Ninasema kila mikosi iliyofunga vijana hatua zao, iliyofunga ufahamu wao ili wasioe wala kuolewa, ninaharibu hiyo roho, naharibu hiyo roho wewe.
I say every misfortune that is binding the youth, the steps, that is binding their mindset, so they may not marry or get married. I destroy the spirit. I destroy the spirit.
Sema fire, sema fire, sema fire in the mighty name of Jesus.
Say moto. Say moto. Say moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Pokea kiwango kipya,
Receive a new stage.
pokea kiwango kipya,
Receive a new level.